Turejee hapa Dar es Salaam ambapo Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amezitaka taasisi na mashirika ya umma kutoingilia mamlaka ya ndani ya vyama vya ushirika vilivyopo kwenye taasisi hizo, kwani zina mamlaka kamili. Waziri Mkenda ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano mkuu wa TANESCO SACCOS uliokuwa ukizindua huduma kiganjani ya SACCOS hiyo iitwayo Fosa Mobile App, pamoja na kupokea taarifa yanayotokana na vyama vya ushirika vya akiba na mikopo vya Afrika Mashariki uliofanyika mjini Mombasa.
Hiyo ndio mipaka yetu, kwamba sheria iko hapa, hii ni mali ya wanachama. Basi watu wachache wakiamua kuingilia mali ya wanachama, basi serikali iko itafanya kazi yake. Sasa hao watu wachache si pamoja na waajiri hao? Tunaposema viongozi wachache wasiingilie hela za ushirika kwa kufanyia ubadhirifu, kuzitumia au kukopa bila kibali.
Aidha, Waziri Mkenda amesema TANESCO SACCOS ni mojawapo ya chama cha ushirika cha mfano kwa kupata hati safi kutoka COASCO.
Imepata hati safi eko kabisa TANESCO SACCOS. Na COASCO wamefanya ukaguzi kwenye SACCOS 1894. Wenye hati safi ni 253 tu, yani asilimia 13.4. Mnaliona hilo jamani? Jamani, hizi hela sasa za wanachama, si ndio? Nyie si mnawakilisha wanachama? Lakini hati safi katika vyama hivi 1894 vyenye hati safi ni 253 tu. Kwa hiyo nyie kwa kweli ni wateule wachache ambao inabidi tuwatumie kama mfano kwa wengine.
Naye mwenyekiti wa vyama vya ushirika akiba na mikopo Afrika Somoe Nguhwe amesema ni vyema kujifunza kutoka kwenye nchi mbalimbali, huku meneja wa TANESCO SACCOS Andrea Hillary akisema chama hicho kinaendelea kuzingatia weledi na taaluma.
Kwa mara ya kwanza sisi ndio tumezileta hapa nchini na tumeanza kuzifanyia kazi, na leo tumekwenda kuzindua Fosa Mobile ambapo wanachama watapata huduma kiganjani, yani watatumia huduma za wata access akaunti zao za benki kupitia kwenye simu zao za mkononi.
Mafanikio ambayo tunayafanya ni kuzingatia taaluma, ubunifu kwa viwango vya juu kabisa, tukijipambanua kuwa SACCOS ya mfano kabisa kwa kuingiza utendaji wa shughuli zetu kwa kutumia mifumo ya kisasa kabisa ambayo inatumiwa na taasisi kubwa za fedha zinazofanya kazi katika nchi hii.
Mkutano huo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya akiba na mikopo, ambapo TANESCO SACCOS ina jumla ya wanachama 6157 kutoka mikoa yote hapa nchini.